Nipige. Nipige, nipige. Sasa nataka kunipiga?
Usifanye hivyo kaka.
Ah, nataka kunipiga.
Usifanye hivyo.
Ah, mwacheni tu anipige.
Je, wewe ni msanii wa maigizo na ungependa kukuza kipaji chako? Basi, nafasi ni hii. Dingi Family inakupa fursa ya kuonyesha kipaji chako na kushiriki kazi zetu za Dingi Plus. Haujachelewa. Jiunge nasi kupitia nambari za simu 06 14 48 48 67. Wote mnakaribishwa.
Mikwile. We Mikwile. We baba vipi? Kwanza samahani, najua hatufahamiani na mimi hunijui na wala sikujui. Kwa majina naitwa Kwendekuwa. Lakini jambo ambalo limenileta hapa ni kuhusu mwenye hii nyumba, ndio nina shida naye. Sasa najiuliza, sasa hivi anafundisha madrasa au ni kituo cha kulea watoto yatima ama ni nini? Manake wewe uliotoka sijawahi kukuona kwenye maisha yangu na wala sikujui. Huyu mwenyewe yupo?
Kwa jinsi ulivyokuja umevaa hicho kikoi na hiyo kofia, nikajua utakuwa na akili timamu kama mtu wa pwani. Kumbe adabu zako zipo kwenye makalio. Unaweza kuniambia wewe ni nani na unataka nini hapa?
Ndugu yangu, hebu naomba tuheshimiane. Jaribu kuheshimu heshima. Haunijui na wala sikujui. Unavyoniambia adabu zangu zipo kwenye makalio, unanikosea na unavuka mipaka. Sitaki tufikie huko. Nina shida na Mikwili. Mikwili huyu mimi ni mke wangu, nina shida naye sasa hivi. We nani? Who are you by the way?
Wewe bwana nisikilize. Kinachofuata naona kama unataka kuingia humu ndani ni kuoa mke wa pili. Lopoko ukimaliza ingia humu. Huyu mkeo unamjua wewe?
Mke wangu, sasa mke wangu nisimjue? Wewe unaongea vitu gani? Familia yangu nisijue, nimezaa naye huyu. Wewe una alama gani umeiacha humu ndani? Mimi nina alama humu. Hata nikifa pengo langu lipo.
Wewe unasemaje? Huyu mkeo? Wewe unatafuta matatizo na mimi, si ndio? Naona unachokitaka ni kuingize humu nionekane mimi nina tabia za wasanii wa Marekani, si ndio?
Yaani unamaanisha msanii gani?
Puff Daddy.
Lavani, kwanza kabisa nikuombe samahani kwa niaba ya mjomba wangu. Najua kuwa kitendo alichokufanyia hakijakupendeza hata kidogo. Ila kwa haya maamuzi uliyoamua, mimi sidhani kama ni maamuzi sahihi. Kumbuka ya kuwa wewe uko hapa kwa ajili yangu na si mtu mwingine.
Najua mwanga uko mbali, lakini nafsi nakuita.
Nalifahamu hilo Max. Kwa hiyo wala usijali.
Najua kuwa umechukizwa na kuumizwa sana, ila tambua ya kuwa mimi pamoja na shemeji yako tumaini letu pekee ni wewe Lavani. Kwa hiyo nataka kuniambia kuwa ule msemo ulioniambia kwamba hii vita ni lazima tutashinda, leo hii matokeo yake ndo haya. Rudisha moyo wako nyuma na tupigane hii vita kwa pamoja. Mimi naamini tutashinda.
Eh bwana, tuheshimiane bwana. Tafadhali usitake tukaanza kuonyesha vyeo vyetu. Mimi nina cheo changu. Ilala pale Mwananyamala pale hospitali. Mida ya usiku ndio vyeo vyangu mimi. Usitake nikaanza kuonyesha cheo changu na kuuliza tena kistaarabu. Manake vijana kama nyinyi mnatafuta sababu mtupiwe majini madogo madogo mwanze kuhangaika nayo. Nataka mwenye nyumba nizungumze naye, hata kama mke wangu na tofauti naye, lakini isifike mahala tukashindwa kuzungumza kwa sababu yako wewe, kwa sababu sikujui.
Na kujulisha kitu. Mimi nina kampuni ya viatu Na nina kampuni ya mabegi. Na Nike, hiyo nyingine malizia. Utajua wewe mwenyewe. Ondoka.
Hivi blaza, unataka niongee lugha gani? Mbona nazungumza kistaarabu tu eh? Ni kitu gani ambacho haunielewi? Au mpaka nianze kutangaza siri za mke wangu ili kusudi uweze kunielewa mimi namaanisha nini? Naomba ujitambulishe ili tujuane. Wewe ni nani? Huyu mimi ni mke wangu. Nishakwambia mwanaume mwenzio anapozungumza unatakiwa umuelewe. Kosa langu ni nini hapo?
Kwa vile umetaka kunijua, acha nikujulishe. Kwa majina naitwa Sudi Dume la Mende. Ni mume halali wa huyu binti. Vipi, unataka nikuoe mke wa pili?
Eh? Wewe ndo mwanaume wa Mikwili?
Bila shaka.
Sawa blaza, nimekuelewa. Nitakuja kwa mara nyingine tena kuzungumza na Mikwili. Sisi ni watoto wa kiume, hatupaswi kubishana wala hatupaswi kugombana kwa sababu ya mwanamke.
Sawa. Wewe ni mtoto wa kiume lakini mimi ni mwanaume. Unaweza ukaenda.
Umesema unaitwa Dume la Nyani?
Sudi aka Dume la Mende.
Shem, toka ulivyorudi kwa mara ya kwanza namuona mume wangu akitabasamu na kuonyesha tumaini jipya. Lakini leo unataka kupoteza furaha ya rafiki yako. Mbona sisi tumevumilia mengi sana kuhusu mjomba? Kwa nini wewe unaruhusu moyo wako kuwa mwepesi kiasi hicho? Shem, mimi nilikuwa naomba urudi nyumbani. Fanya hivyo kwa ajili yetu. Kumbuka ni wewe ambaye ulikuwa unampa ushauri Max kila siku na kumtia moyo. Eti leo hii unachukua begi na unataka kuondoka. Hebu rudi Shem bana.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya. Ninakulilia lakini sauti inanyamazishwa. Moyo wangu umegawanyika vipande vipande.
Tisha, ni wewe au ni mimi? Eti au ni mimi au nimekufananisha? Jamani, mbona umekuwa hivyo? Yaani kweli nimeamini wanawake wanakuwa haraka kuliko watoto wa kiume, lakini dunia sasa hivi wanaume ndo wanachungwa kuliko watoto wa kike. Sijui hata hii imekaaje, mpaka najiulizaga nakosa jibu. Haya, unaendeleaje mwanangu?
Mimi naendelea vizuri babangu. Shikamoo.
Marahaba binti yangu Tisha. Unajua kwanza nimefurahi kukuona kwa sababu yaliyonikuta huko kidogo yana
Kwani baba una shida gani tena? Mbona unaniacha njia panda?
mwanangu, unajua hii dunia tunapita na hii dunia ina mambo yani kiukweli hapa nilipo nimeloa, nimenyeshewa na mvua. Mimi baba yako, kiukweli hali ambayo imenikuta nyumbani kwa mama yako Mikwile imenisikitisha sana. Mimi labda nikuulize swali Tisha, huu mguu unavyouona umetoka nyumbani kule kwa mama yako lakini kuna mtu ambaye nimemkuta pale nyumbani Baba yule ambaye hana mavazi sahihi katika maisha yake, anavaa vikofia na misuli ambayo hata kidini hajui mtoto wa kiume akivaa msuli anatakiwa aishi maisha gani. Nataka nikuulize, ni baba kweli kama alivyozungumza au haya ni maneno ya kuambiwa?
Baba, yaani yule mzee ni amehifadhiwa tu pale na mama. Kwanza sijawahi kumpenda, ni anagubu. Alafu sijui kwa nini mama amemng'ang'ania tu pale nyumbani.
Ay, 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 ay. Moza, nadhani umeona kilichotokea ndani. Sitaki kuamini kabisa kuwa kazi niliyokupa kuifanya imekushinda. Tambua mimi nilikuamini kwa 100%.
Hapana. Najua tulikuwa tunajiuliza maswali mengi sana kwamba mimi sifanyi kazi yako ipasavyo, lakini nakuhakikishia tumeshafikia hitimisho la jambo letu.
Unamaanisha nini labda? Wakati kazi nimekupa kuifanya kwa muda mrefu na hakuna chochote ambacho wewe unakifanya. Moza, muda mwingi wewe umekuwa ni wa kunipanga tu, mara hivi mara vile, na si vitendo. Nadhani unatambua hali tuliyofikia. Sasa unaniangusha. Sasa sijui unachokifanya humu ndani ni nini, kwa sababu unakuwa umeridhika tu, unakula, unaangalia TV, una relax, una enjoy kabisa na kusahau majukumu niliyokupa.
Naelewa binti yangu, naelewa sana hicho unachokizungumza, na najua una feel ndani ya moyo wako, unatamani leo kesho nirudi katika maisha ya mama yako, lakini kuna baadhi ya vitu hupaswi kuambiwa kwa sababu umri ulionao ni mdogo. Ila napitia wakati mgumu sana mwanangu katika swala zima la kumwelekeza mama yako. Najua nimemkosea sana, lakini nimekiri, na hata kwa Mwenyezi Mungu nimesema, ya Rabbi, kweli nimemkosea mke wangu, nakiri kosa, ila kwa haya anayonipitisha, mbona kama alizamilia. Mpaka najiulizaga, kwani mimi nimekosea wapi jamani, maskini ya Mungu? Wakati aliniambia mwanzo kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa. Sasa sijui imekuwaje mambo yameingiliana hapa katikati, lakini sio swala, kwa sababu mimi ni baba, sitakata tamaa katika hili. Nitaendelea kupambana mpaka mama yako atanielewa na nitarudi tena mwanangu, tutaishi maisha kama niliyokuwa nikiishi naye mwanzoni. Mie ni binadamu, sijakamilika. Unanielewa Tisha wangu eh?
Babangu, we kama una la kufanya fanya tu, fanya vyovyote vile unavyoweza ili kusudi uweze kurudi pale nyumbani. Maana we ndo furaha yetu pale nyumbani. Yule baba hatumpendi.
Na mama yako ameenda wapi?
Mama nilimwacha nyumbani, na kama hujamkuta basi atakuwa ameenda kwenye biashara zake za miogo.
Kwa hiyo yule ndio mwanaume wake. Basi sawa, mimi nimekuelewa binti yangu. Nashukuru sana kukutana na wewe hapa, lakini nataka nikupe maagizo angalau kidogo. Mwambie mama yako awe na huruma, eh? Kwa sababu heshima anayo, ila huruma hana. At least afikirie jambo ambalo nimemuelekeza tangu majuzi. Mie ni binadamu binti yangu, unanielewa? Nisiyamalize maneno, sawa eh? Unaweza ukaenda, mimi naenda zangu nyumbani huko, nimetoka kwenu huko, lakini alionikuta aibu naona mie.
Yule mzee kule nyumbani ataenda kunitambua mimi ni nani.
Aya aya, binti yangu Tisha. Jamani, leo ndio nimekuja kuamini kweli unaweza ukazaa watoto 10 lakini mmoja tu akawa na msimamo na wewe. Lile linaonekana ni jembe lile, na ana uwezo wa kunisaidia mpaka mama yake akanielewa. Tisha, na kuombea dua mama yangu, utoboe katika hili. Haya, dunia ina mambo.
Najitahidi sana kiukweli, ila nahisi humu ndani kuna jambo halijakaa sawa, hasa kwa huyu binti. Sidhani kama ni mtu wa kawaida kawaida, maana kila nikipanga mipango yangu anakuja ananivurugia. Ila mimi ndo Moza, na kuahidi kila kitu kitakaa sawa.
Kelele wewe. Unaongea upumbavu gani?
Tambua Moza, tuna muda mchache sana wa kulifanya hili jambo, na unaona inafikia hatua mimi mpaka nataka kufukuza kwenye hiyo nyumba, na hii yote ni kwa sababu yako wewe kushindwa kuifanya kazi yangu. Alafu unaniambia kuna kibinti sijui hakieleweki, ni cha ajabu ajabu. Kibinti kinakushinda wewe. Maxi mtoto mdogo anakushinda wewe. Moza, wewe ndio ulinihakikishia kwamba utaifanya kazi ipasavyo. Leo unaniambia kuna vibinti havieleweki, si mtoto mdogo. Sitaki kusikia hiyo. I can give you last chance ya kuifanya hii kazi. Otherwise, Moza, otherwise.
Jamani, yani ni kama Mungu tumeonana ndugu yangu gogo la choo. Za muda mrefu kaka, hauonekani.
Nipo, niende wapi? Mimi nipo hapa, nimetoka zangu kwa mama Pandu, naingia kwa mama Buna kula vitu vyangu
Mama Abu mpaka leo bado hajaacha ulevi.
na wala hajafilisika.
Wewe. Asi sio mbaya, ila ndugu yangu pointi ya kuzungumza haya yote ni kwamba ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo kaka. Mimi ndugu yako Konde Kuwa yamenikuta na yamenifika hapa, nashindwa kuvumilia. Kwa hiyo nikasema ndugu yangu, jambo ambalo nalileta hapa kwako ni kwamba si unamjua yule shemeji yako wa kipindi kile, yani mke wangu mie huyo
Mkata kachumbari maarufu.
muuza miogo, mtu mkubwa kabisa pale Temeke Stereo. Ni yeye huyo. Lakini kwa bahati mbaya amenipiga tukio hilo ambalo ndugu yangu kila nikilifikiria nakosa usingizi. Ni kweli mke wangu mie nimemkosea na nimeyakosea mengi tu kwa upande wake. Kwanza nimeitelekeza familia yangu na sijui familia yangu inaishi vipi takriban ndani ya miezi 6. Lakini Mungu akanipiga kofi, na sio kofi moja, mpaka la huku nikapigwa. Ni akanipiga maisha, nikapigika kweli. Nikaona hata kwani nimeua yule binadamu yanazungumzika, hebu ngoja niende nikazungumze naye. Baada ya kufika nyumbani kwangu, mke wangu kanikatalia. Nikaona mtafutaji achoke, akichoka akapata. Nikarudi safari ya pili, nilichokikuta aibu naona mie. Gogo la choo, aibu naona mie, nimekutana na kidume. We jamaa si Mzanzibari, Mzanzibari si Mzanzibari, Mpemba si Mpemba, Mwarabu si Mwarabu, yani sielewi, shombe shombe sio shombe shombe, anaitwa Sudi Beka.
Bwana we.
Ananiambia naishi na mkeo na mimi ndio baba wa hii familia. Sasa nikasema kabla sijafanya maamuzi magumu, kwa sababu sasa hivi hasira nilionayo ni kufanya chochote, nipo tayari kufa juu ya familia yangu. Watoto wangu watalea nani? Gogo la choo, nitaishi maisha gani hapa mtaani mimi? Najua walevi hawasikilizwi, lakini mimi nakuamini na naomba wewe unipe ushauri katika hili. Nifanyeje ndugu yangu? Nichukue maamuzi gani? Nisije nikafa au nikaua?
Sudi, hivyo mzee unajielewa kweli wewe? Nataka uniambie aliyekupa mamlaka ya kumfukuza yule mzee ni nani?
Ji. Aha. Kwanza nashukuru kwa kuwa umenivunjia adabu. Na nilikuwa najiuliza siku mtu akiniuliza huyu mtoto wa nani namjibu vipi? Kwa hiyo rangi uliokuwa nayo kabla ya Amerika. Nisikilize. Wazee wa zamani ilikuwa mtu akikuvulia nguo unapata radhi, ila mimi sikuachi nikivua nguo. Nitazaa na wewe. Toka.
Labda nikwambie tu kwamba yule mzee ndio tunayemhitaji kwenye hii familia na sio wewe. Mzee mzima mwenye gubu hata una haya.
Kinachoniuma mimi ni hapo tu wene watoto.
Ndio nimeumia sana. Lakini pia kingine, mwanamke kama hakutaki achana naye. Hata mahakamani hakimu akigonga nyundo tu mpwe, hakuna majadiliano. Maana siku zote wanakuambia mapenzi ujinga, mapenzi ufala, ukiendekeza sana utakuwa sakala. Umeona nilivyoenda na vinapo.
Kama unaimba taarabu au unaimba hip hop, nisikilize ndugu yangu, hayo mimi sijayafikiria. Na hata kama ningesema nayafikiria hayo, sawa, family life, wanawake wapo wengi mjini. Shida kwanza ni mazoea. La pili, wanangu wataishije hali ya kuwa mimi baba yao sijafariki, nipo hai, napumua, halafu wanangu walelewe na mtu mwingine? Hii inaingia akilini kweli, gogo la choo?
Wewe tangia uache pombe akili yako haiko sawa. Bwana nikuchukue nikakupe wanzuki hizi mbili tu, kichwa chako kiwe sawa.
Basi kumbe wewe bado hujanishauri ndugu yangu. Kwa hiyo unaniwazisha sasa hivi niende nikanywe pombe tena, nirudie maisha ya kuwa chizi. Maanake mimi nikilewa katika ukoo wetu na kuwa chizi. Hiyo ni laana kaitoa baba yangu marehemu. Ukilewa tu unakuwa chizi. Yaani mimi niwe chizi tena kwa mara nyingine, nilale mabarabarani, konde kuwa mie? Ah, uongo ndugu yangu. Yaani kwa ushauri huo ndugu yangu bado hujanishauri, na kweli leo ndo nimeamini ukilewa usichati.
We bwege kweli we. Sasa unataka ushauri, unataka kuchati. Nyo, wewe unatafuta ushauri mwenyewe alafu kila unachoambiwa unabisha. Lofa we.
Yaani katika wazee wote waliopita hapa nyumbani sijawahi kukupenda, sikupendi na nakuchukia. Natamani leo kesho uondoke hapa nyumbani.
Ukimaliza kuimba nyimbo za Pateni uondoke hapa. Nitakufirigisa sasa hivi. Nitakufirigisa sasa hivi, hayupo mamako ndani. Nitakupiga sasa hivi.
Zee zima, una kazi tu hapa ya kulelewa na mama yangu. Umeshindwa kuwafuata wazee wenzio huko. Jiangalie kwanza.
Yaani wewe siku nikiwa na urafiki na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, naambia mkimbizi wewe. Sababu rangi yako yenyewe inajieleza. Mtoto kali Somali, sio Somali, Kenya sio Kenya, mpumbavu mjaluo mmoja.
Je, wewe ni msanii wa maigizo na ungependa kukuza kipaji chako? Basi nafasi ni hii. Dingi Family inakupa fursa ya kuonyesha kipaji chako na kushiriki kazi zetu za Dingi Plus. Haujachelewa. Jiunge nasi kupitia nambari za simu 06 14 48 48 67. Wote mnakaribishwa.
Ukungu, ukungu, kila nikiangalia macho yako naona dunia ambayo siwezi kuishi. Ninapenda kwa dhati, lakini nakosa nafasi. Umemchagua yeye, si mimi. Je, mapenzi ni mchezo wa nafsi au ni hukumu isiyo na rehema? Najua nitapona siku moja, lakini leo bado ninalia kwa jina